Samani. Mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba nikuulize. Si katika pita pita zako ulinionea mama mjamzito fulani hivi, nywele zake zimetimka timka, amevaa kijola hivi?
Hapana, sijamuona. Vipi kwani kuna tatizo?
Ya, ni kweli. Kwa sababu nilikuwa namsaidia ili mradi nimpeleke hospitali. Lakini kwa bahati mbaya akawa ameniponyoka. Sasa sijaelewa ameingia uelekeo gani. Sasa hapa nipo namtafuta muda mrefu. Labda nikasema huko ulipotoka labda umemwona.
Sijamuona. Lakini endelea kumtafuta, itakuwa amepata kichaa cha uzazi.
Kichaa cha uzazi?
Ndiyo. Endelea kumtafuta.
Ah, sorry. Umependeza.
Asante. Na uzuri unachangia.
Moyo wangu umebeba mengi tena ya kuumiza, mana ninachoshika kwangu kinateleza dunia. Mwalimu mzuri ila ameshindwa kunifunza tofauti kati ya maisha na mapenzi. Onalia mwenzenu nalia, onalia minalia na dunia. Ma, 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 more than pain. Mo, mo, more than pain. Mo, mo, more than pain. Mo, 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 more than pain.
Samahani dada. Sijui ulionea mama mjamzito kupita hapa.
Yaani kakangu unanichekesha kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni mama mjamzito. Sasa sijajua mama mjamzito gani unayemzungumzia wewe. Aidha jina lake nani? Kwa sababu ukiangalia huu mtaa wetu wote, wamama wajawazito ni wengi sana.
Samahani kama nimekufananisha.
Yaani hakuna kitu mimi ujauzito wangu haupendi ni kama kufananishwa. Sipendi kabisa kufananishwa. Tena kaka, naomba unisamehe sana. Naomba uondoke. Sitaki fujo na wewe, sitaki ugomvi na wewe, naomba uondoke.
Sawa. Sawa. Nisamehe.
Moyo wangu umebeba mengi tena ya kuumiza, mana ninachoshika kwangu kinateleza dunia. Mwalimu mzuri.
Wewe dada. Umewezaje kuja nyumbani kwa mtu na unakaa kwenye mkeka wangu? Wewe ni nani kwanza? Na leo kama mwenyewe viazi nani? Eh? Umeagizwa au umetumwa wewe?
Samahani dadangu, ni vile tu mwanangu amejisikia kusaidia kumenya viazi.
Rudi hapa. Kaona mwanao kajisikia aondoke na nguo zangu, si ndio? Unacheka nini vua?
Samahani, ni vile mwanangu alisahau.
Watu wengine kaa wanga. Hivi mchana kweupe hivi mtu anakuja kuanga nyumbani kwa mtu afu eti kavaa na nguo zangu. Hivi anajielewa kweli yule dada? Kwa kweli sio kila mwanga ni mzee. No. Anaacha haya tumbo lote kazi kumnyeng'enya mtoto mshenzi yule.
Moyo wangu umebeba mengi tena ya kuumiza, mana ninachoshika kwangu kinateleza dunia. Mwalimu mzuri ila ameshindwa kunifunza tofauti kati ya maisha na